Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Karibu rafiki katika safari ya maisha ya ndugu zetu ambayo wanakutana nayo. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Cool FM 87.5 na leo tunaanza mkasa mpya kabisa. Tunatamani kuyajua mengi ambayo ndugu zetu wanatusimulia nasi tunaleta kwako katika mfumo huu wa kusimulia ili uweze kupata mengi ambayo ni darasa na mafundisho katika maisha yetu. Tunazo shuhuda nyingi kupitia mkasa wa Hasani ambao tumemaliza siku ya jana. Na leo pia naamini kabisa, fuatilia mkasa huu taratibu taratibu, utapata darasa na utajifunza kitu kikubwa. Mimi nikueleze wazi kabla tujaanza mkasa mpya leo. Huu ni mkasa mzuri sana. Ni mkasa ambao umebeba mafundisho makubwa. Pata nafasi ya kufuatilia taratibu uweze kupata elimu iliyo ndani ya mkasa huu. Na bila kupoteza wakati, leo tunaanza mkasa wa dada yetu anaitwa Batuli. Ndiyo, Batuli tuko naye leo na tunaanza safari yake. Na katika tuseme ule uchambuzi wa ile mikasa ambayo imetufikia, basi leo imempendeza Mungu tuanze na mwanadada Batuli. Katika mikasa mingi ambayo ipo kwenye foleni, leo tumeanza na Batuli, na kuna sehemu atakugusa katika maisha yako wewe ambaye unamfuatilia siku ya leo. Tunaanza safari ya kwanza kabisa, ama sehemu ya kwanza ya maisha ya Batuli. Batuli anasema, mimi ni binti wa Kitanzania, nimezaliwa katika ardhi hii ya Tanzania, mimi ni Mtanzania. Baba yangu na mama yangu, kwetu katika familia yetu, nguzo kubwa kwetu ni amani na upendo. Lakini katika upande wa elimu, wazazi wangu wamepambana sana na sisi watoto wao. Sisi kwetu tuko watatu, ndio wamepambana sana kutusomesha, kutupeleka shule kutokana na uwezo wao. Familia yetu sisi, maisha yetu ni maisha ya kawaida tu, yaani ni maisha yale ambayo tunaishi maisha ya kawaida. Nikizungumza maisha ya kawaida, ni maisha ambayo wazazi hawawezi kukosa ada. Ndio, hawawezi kukosa ada, hawawezi kukosa chakula. Tunapata chakula na tunaendelea na maisha. Safari ikaendelea. Mimi Batuli, katika masomo yangu, ndoto zangu mimi ninatamani sana, nilikuwa nikitamani kuja kuwa muuguzi, kuja kuwa nafanya kazi kwenye kituo cha afya. Yaani mimi napenda sana haya mambo. Kwa hiyo nilivyo maliza mimi kidato cha 4, matokeo yangu mimi hayakuwa vizuri. Basi wazazi wakanipa nafasi tena ya kurudia mtihani. Ndio. Kwa nilivyofanya vizuri katika mtihani wangu, basi mimi nikaenda moja kwa moja kusomea mambo ya nursing. Ndio. Nikasoma masuala ya nursing na mimi namshukuru Mungu nikafanya vizuri, nikamaliza masomo yangu. Sasa wakati nimemaliza masomo yangu, mimi nilikuwa natamani sana kuomba nafasi sehemu mbalimbali za kujitolea. Ndio, sikutamani mimi nirudi nyumbani ama nikae nyumbani. Kwa hiyo nilivyomaliza, kwa sababu nasoma mbali na nyumbani, mimi nilikuwa nishafanya process za kupata nafasi sehemu mbalimbali nijitolee, ili nisikae wakati nasubiri masuala mengine yaendelee ya ajira na nini, basi mimi nipate nafasi. Sikutaka nikae bure. Lakini wakati ninafanya hiyo mipango, nilipokea ujumbe.
Nirudi nyumbani, anahitaji kuzungumza na mimi. Basi nilipofuatilia nikaona ujumbe huu ni ujumbe wa muhimu zaidi ambao utanifanya mimi nirudi nyumbani. Baada ya kwenda kulizungumza hilo jambo, basi nitarudi huku tena ili niendelee na jambo langu ama niendelee na ile mipango yangu ambayo mimi nime plan. Mimi nikaenda mpaka nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani, basi nilipata nafasi ya kuonana na mama na baba, lakini wakaniambia mjomba wako ndio amekuita. Mama akaniambia mjomba wako anataka kuongea na wewe. Nikamwambia basi sawa. Kweli nilivyokuwepo hapa nyumbani mjomba alifika. Na mjomba alivyofika nyumbani basi akasema, Batuli, nataka tuzungumze kitu. Hongera sana binti yangu. Nikamwambia asante mjomba. Vipi masomo? Nikamwambia nimemaliza salama. Akanitania akasema, kwa hiyo sasa hivi wewe tukiumwa kidogo hapa sasa tunachomwa sindano. Nikamwambia ndio mjomba. Niambie mjomba. Mjomba akaniambia, Batuli, wewe ni binti katika wote, ni binti umetulia sana, ni binti mstaarabu sana, lakini pia ni binti msikivu, na kingine wewe ni mvumilivu. Mjomba alianza kunipa sifa, pengine sizijui sifa hizo kama mimi nipo hivyo sawa sawa na mjomba anavyoniambia, lakini mjomba akanipa sifa nyingi sana. Akaniambia wewe pia ni mvumilivu, wewe ni mstaarabu, wewe ni mpole, wewe ni msikivu, wewe ni binti mchapakazi, wewe ni binti ambaye, yani alinipa sifa nyingi kweli. Nikamwambia wow, asante mjomba. Mjomba akaniambia sasa wenzako tulipatwa na msiba. Nikamwambia msiba gani? Mjomba akaniambia yule rafiki yangu. Na rafiki yangu yule bwana mke wake amefariki, na kama unavyojua nilipofuatilia mjomba akanielezea, mimi huyu mtu nilikuwa namfahamu kwa sababu ni watu ambao wapo huku mtaani. Mjomba akaniambia bwana, rafiki yangu ule yupo wakati mgumu sana, amempoteza mke wake, mtoto bado mdogo. Mtoto bado mdogo, yani mwanamke yule amemwacha mtoto wa miezi 3, mtoto mdogo sana, mtoto mchanga, mtoto mdogo. Kwa hiyo ndugu yangu tumepambana na yeye sana kutafuta mtu wa kumsapoti, mtu wa kumsaidia. Huwezi amini mjomba, yani tumepambana. Nikamwambia maskini, pole yake sana. Yani nikivaa viatu, mtoto mdogo miezi 3 ambaye bado alikuwa anahitaji kuwa na mama, anahitaji malezi ya mama kwa kiasi kikubwa sana. Mjomba akasema si unaona sasa, yani ni acha tu. Nikamwambia mjomba, vipi kuhusu ndugu zake? Kwa sababu kama ni watu wenye kauwezo, ndugu zake pia hawezi kukosa ndugu wa kumsapoti, wa kukaa na mtoto, kwa sababu tunajua yule ni mfanyabiashara. Mjomba akasema huwezi amini, ndugu nao wamegeuka kabisa, yani wamemwachia kila kitu. Nikamwambia mjomba, inawezekana mtu ukawa kwenye matatizo kama hayo, yani mtu tatizo linaloonekana kama hilo ambalo kweli linahitaji msaada, ndugu atakaaje mbali na wewe? Haya yote mjomba alikuwa ananielezea yale aliyotokea mtaani wakati mimi sipo, nipo masomoni. Batuli anatuambia, Batuli anasema mjomba alinielezea, akanielezea kwamba huyu ndugu yangu yupo kwenye wakati mgumu sana, na kama unavyojua tunavyopendana na huyu rafiki yangu, kama unavyojua anko, namna ambavyo mimi na rafiki yangu tumetoka mbali. Rafiki yangu mimi na yeye tumeshapambana sana, tumeshindwa, lakini nikakumbuka ninaye anko wangu bwana ambaye ni mchapakazi, kama nilivyokuambia, wewe ni mpole, unaweza kabisa ukanisaidia. Nikamwambia mjomba, sasa nikusaidie kwenye nini hasa? Mjomba akaniambia, mimi nataka unisaidie wewe kwenda kuwakaa na wale watoto, kwenda kumsaidia wale watoto. Kama unavyojua huyu mtu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo yani tumepambana na ndugu zake, ndugu hawana mpangilio hata mmoja. Hakuna ndugu anayetaka kumsaidia. Mimi nikamwambia Anko, kama ndugu hawako tayari kumsaidia, mimi naingia kwenye familia ya watu kama nani? Mjomba akaniambia mimi yule ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu wa siku nyingi, na nafikiri wewe unajua, nyumbani hapa mnajua. Kwa hiyo na mmeshamuonaga mara kwa mara hapa nyumbani. Sasa sijui ni kwamba unaenda kukaa na mtu labda umjui, unamfahamu, hana shida na mtu, wewe utakaa pale kumsaidia. Nikamwambia anko, ina maana mimi niende kuwa house girl? Yaani nimemaliza masomo yangu, nataka mimi nifanye mpango wa kufanya kazi, nijitahidi, nifanye mazoezi, nijiandae na kazi, sio kwenda kufanya kazi za ndani. Sipo tayari anko. Mjomba akaniambia, Batuli, mimi ni mjomba wako, siwezi kukupeleka pahala pabaya. Hebu tufanyiane ubinadamu kabisa kabisa. Wewe pale huendi kuwa house girl, unaenda kumsaidia. Nikamwambia sasa uende mjomba, napoteza muda. Mjomba akaniambia basi utakuwa unapewa pesa kidogo, utakuwa unapewa chochote. Sasa uone kama ataanza kunilipa sasa, si ndio house girl yenyewe hiyo? Batuli, naomba unielewe, mimi ni mjomba wako. Unajua ule wewe unaenda kuwa mwanafamilia, sio house girl. Unaenda kuwa mwanafamilia kumsaidia mtoto. Hebu muone huruma ule mtoto. Mtoto mdogo sana. Mtoto ni mdogo. Alafu umesomea mambo ya utabibu, mambo ya uguzi. Hebu uwe na huruma basi. Hebu kuwa na huruma. Ndipo nikamwambia basi na mjomba, naomba unipe muda niweze kulifikiria hili jambo, alafu nitakwambia. Mjomba akaniambia wala alihitaji muda, maana hauendi kuishi porini, unaenda kuishi na binadamu, unaenda kuishi na watoto. Inahitaji upendo wako ule ndo uonyeshe pale kwa wale watoto. Sioni kama kuna kitu cha kusubiria zaidi sana hapa, ni kupeana tu siku, ujiandae ni lini twende. Mjomba, naomba unipe muda wa kufikiria, siwezi kukurupuka. Basi mjomba akanielewa, akaniambia basi sawa, lakini usichukue muda mrefu basi Batuli, kwa sababu unajua yule ni rafiki yangu ambaye sipendi kumuona anapata matatizo. Basi mimi tukazungumza na anko tukamaliza, lakini nilipata muda wa kufikiria sana. Ndiyo, nilipata muda wa kufikiria sana. Lakini pia ninaye rafiki yangu. Nilipata nafasi ya kumshirikisha rafiki yangu. Rafiki yangu akaniambia, kwani huyo mtu hana ndugu zake? Yaani ukakae kwake kivipi? Ndugu hana? Nikamwambia we acha tu. Atakulipa shilingi ngapi? Nikamtajia. Akaniambia basi kama anakulipa wewe usijali, bora uende. Ukienda kujiwekea pesa zako, huwezi jua kama ukapata pesa nzuri, badala ya kwenda kutafuta ajira ukaenda kujiendeleza, kwa sababu tunaona maisha yenyewe ya familia zetu hizi. Au ukafungua hata biashara yako ambayo inaendana na kile ambacho umekisomea. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Mimi nafikiri wewe nenda, lakini unaenda kwa malengo. Ukipata pesa yako unaiweka, na kama haparidhishi unaweza ukaondoka. Ndiyo. Basi mimi nikaona kama vile vitu vimeniingia kichwani, ushauri umepata nafasi. Ndiyo. Mimi mjomba alipotaka kujua sasa nimefikia wapi kwenye maamuzi yangu, mimi nikamwambia nimekubali. Mjomba alifurahi sana. Nikamwambia lakini mjomba lazima tumwambie na mama. Mjomba akasema hamna shida, mwambie mama, wala hakuna shaka yote, mwambie nyumbani kabisa. Basi mimi nikamweleza mama, mama naye akaridhia, akasema hakuna shida. Mimi nikajiandaa na nguo zangu, nikaenda kwenye hii familia. Ndiyo, mimi Batuli nikafika hapa. Kumbuka huyu baba sasa nimuite baba kijana, kwa sababu si baba sana wala si kwamba ni kijana, ni mtu ambaye anafanya shughuli, ni mfanya biashara. Kwa hiyo nilipofika hapa kwake ni mtu ambaye amepanga, ndiyo amepanga nyumba nzima, lakini ni mtu ambaye inaonyesha ni mtu mwenye uwezo. Yaani nilipoingia humu ndani ni mtu ambaye anajiweza. Mtu ambaye sio haba, sio haba.
Ni mfanyabiashara. Kwa nilivyoingia huku ndani basi nikapokelewa vizuri, akanikaribisha, akanielezea kwa ufupi kwamba anahitaji support, anahitaji msaada, anahitaji mtu kukaa na watoto wake na kuwahudumia na kuwapenda watoto wake. Ndiyo, kuwapenda watoto wake, watoto wawe kwenye mazingira mazuri, kwa sababu yeye ni mtu wa kuchakarika hapa na pale. Mimi nikamwambia hakuna shida, mimi nitaweza kufanya hili jambo, wala hakuna shida yote, kuwa na amani kabisa. Kwa hiyo huyu baba niseme kabisa akasema basi hakuna shida, akanielekeza hivi vitu huku ndani vilivyo. Basi kweli mimi nikaanza kazi, nikaanza majukumu yangu, kwa sababu ana mtoto ambaye ana miaka 6, huyu ndiye mkubwa, ana watoto wawili tu. Huyo miaka 6 yeye huwa anaandaliwa asubuhi kwa ajili ya kuelekea shuleni, na huyu mdogo kabisa huwa sasa ndo nabaki naye, ambaye ndo anahitaji uangalizi mkubwa zaidi, basi huwa nabaki naye. Mimi nilianza kazi, ndiyo nakumbuka wiki ya kwanza ilivyoisha, taratibu nilianza kuingiwa na huruma, yani nikaanza kuwazoea watoto, hasa huyu mdogo, yani akaanza, yani mtoto sasa akilia, mimi ndo kama mama, kwa sababu nimeambiwa kwamba mama yake amefariki. Ni kweli kulikuwa kuna msiba mzito sana. Kwa hiyo mama yake na huyu mtoto alifariki. Kwa hiyo unakuta mimi ndo na play part hii. Kwa hiyo unakuta mtoto huyu muda wote namweka safi, anakuwa yuko safi muda wote. Taratibu watoto hawa wakaanza kunipenda. Nakumbuka hata huyu wa shuleni ninapomwandaa, yani muda wote yuko na kicheko na mimi, yani wamenipenda kweli hawa watoto. Sasa unakuta mimi natamani kutoka, labda ni sehemu ya kwenda kukaa hata siku mbili, labda nimemisi kwenda nyumbani. I say, napofikiria kutoka huwa naumia kabisa na wachaja watoto. Yani tayari hawa watoto wameanza kuniingia, yani wameshanikaa, ni moja sasa kama vile ya familia yangu. Alafu yani nikikaa mbali na hasa huyu mdogo unajikuta kabisa kuna kitu napungukiwa. Hii ni nyumba ambayo kila kitu kipo ndani. Ndiyo, huyu baba kiukweli anajitahidi, yani anapambana watoto wake wawe vizuri muda wote. Huyu mdogo alikuwa anatumia maziwa ya kopo, haya maziwa ya unga haya. Ndiyo. Sasa unakuta muda wote maziwa hayapungui ndani, yani makopo yamejazana. Yani huyu baba anapenda watoto kupita maelezo. Naye ananiambia, yani mimi nafanya vitu vyote kwa ajili ya watoto. Ni watoto ambao ni alama ambayo mke wangu ameniachia. Kwa hiyo napowatazama watoto, yani najisikia kuna kitu, kuna namna ambavyo na feel. Kwa hiyo ndio maana unaona napambana kweli, akili yangu yote imelala kwa watoto. Ndio. Basi nakumbuka siku moja huyu baba akaniambia, I say, nakushukuru sana. Yaani nakushukuru mno, watoto hawa wana amani sana. Huyu mtoto wangu naongea naye vitu vingi. Huyu mdogo ananiambia, Yaani huyu sasa huyu ambaye ndo anasoma huyu miaka 6. Ananiambia, kwa hiyo yani umewapenda watoto wangu, unawahudumia vizuri, muda wote wamechangamka, afya zao ziko vizuri. Nikamwambia nashukuru, mimi sioni shida mimi kukaa na watoto, ninapenda pia watoto. Mtu akaniambia vizuri sana, na hata ninaona mtu anayependa watoto huwa anaonyesha tu. Yaani kuna vitu unavifanya vya ziada ambavyo hata kama sijakwambia ufanye unavifanya vya ziada. Hii inanionyesha wazi kuwa unapenda watoto. Nikamwambia ndio, napenda sana watoto. Basi mtu huyu mara zote anapofika amekuwa ni mtu wa kufurahi sana anapokuta watoto wake wapo kwenye mazingira mazuri. Nakumbuka kuna siku nyingine pia akaniita. Akaniambia, unajua ndugu wapo, lakini siwezi kuhesabu kuwa nina ndugu. Wewe umekuwa ndugu yangu. Kwa namna unaishi na hao watoto, pengine hata ndugu yangu asingeishi nao hivyo ambavyo unaishi nao wewe. Kabisa. Watoto wana afya eti.
Watoto wako vizuri, wanastawi vizuri, watoto wanatabasamu, mtoto anaandaliwa shule, yuko smart. Si mchezo. Batuli anasema, nakumbuka siku moja ulizuka mzozo kati ya mama yangu pamoja na mjomba. Mama akasema, mwanangu nimemsomesha, sasa anakaa tu huko kama yaya. Mimi sitaki mwanangu aende kuwa yaya, sitaki. Nimeambiwa mwanangu analea mitoto ya watu. Mama alizungumza maneno makali sana, makali sana. Mjomba akapambana sana, akasema mimi sioni kama kuna shida. Yaani mtoto mwenyewe hamna kibaya ambacho kinafanyika. Yaani kukaa na watoto wa mtu, kwa nini unazungumza maneno makali? Mjomba alikuwa akimwambia mama asiongee hizo kauli, sio nzuri. Mama aliniface mpaka mimi akaniambia sitaki ukae hapa, sitaki ufanye kazi ya kulea watoto. Kwa nini? Wakati tumekusomesha. Ukatafute kazi nyingine, au kama ni kujiendeleza basi uendelee, tupambane, tufunge mkanda tukuendeleze, sio kukaa hapa kama yaya. Lakini huwezi amini, mama niliona amekuwa msumbufu kwa sababu tayari hao watoto nimeshawazoea. Yaani tayari familia nimeizoea. Yaani watoto hawa wanapopanga kuondoka huwa naumia, najiuliza ninawaacha vipi, hasa huyu mdogo. Hivyo nikamwambia mama, basi naomba hata mwaka upite basi. Huyu mdogo hata miaka miwili au mwaka na nusu, kichanganya na hii miezi mitatu atakuwa ameshasogea sogea. Mama akasema mwaka upite, wewe na huyu ni mtu na mke, yani mnapanga uzazi wa kutafuta mtoto watatu, au mwaka upite upi? Toka hapo katafute kazi nyingine. Lakini nilizidi sana kumwambia mama awe mpole, aniache, kwa sababu mimi tayari nimeshapenda kuwa na hawa watoto. Ndiyo, na nimeshajiwekea kiwango changu. Nitafanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja ili huyu mdogo asogee. Ndiyo, imani iliniingia, siwezi kutoka hapa bila huyu mtoto mdogo kusogea kidogo. Kabisa, nimeshawazoea eti. Hasa huyu mdogo nimeshamzoea sana, na yeye ameshanizoea. Hata huyu wa miaka 6 mara nyingi unakuta ananiita mama. Kabisa, ananiita mama. Sasa nawaza naondoka, alafu hawajasogea kidogo, hebu nitoe nafasi tena. Kwa hiyo hiki kitu kilinifanya niendelee kusubiri na nikaendelea kufanya kazi kwa huyu mtu kwa moyo wote. Ndiyo. Nakumbuka siku moja. Naikumbuka hii siku, mimi nikiwa na majukumu yangu kama kawaida majira ya jioni. Huyu baba alirudi nyumbani. Alivyorudi akaniambia, leo nina furaha kweli kweli. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nina furaha tu kwa sababu yani nafurahi kuona maendeleo ni makubwa kwa watoto wangu. Muda unasogea na kweli sasa hivi ni miezi imekatika. Mtu huyu akanisifia sana, akaniambia maendeleo ni makubwa kwa watoto wangu. Unajua ninavyowapiga picha na wewe weka kwenye mtandao, watu wananisifia sana. Watoto wanapendeza, wasafi, afya ni njema. Mimi kiukweli nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokushukuru wewe mwanamke ambaye unawatunza watoto vizuri. Nikamwambia nashukuru sana ndugu yangu. Akaniambia ni zaidi ya ndugu sasa. Yaani usije ukawa na matatizo ukashindwa kuniambia, kwa sababu unafanya kitu kikubwa sana kabisa. Unajua napata paka amani ya kufanya biashara, ya kufanya kazi kwa uhuru, kwa sababu unajua kuna mtu yuko na watoto wangu. Nikamwambia asante, nashukuru. Basi mtu huyu aliingiza mkono mfukoni. Alipoingiza mkono wake mfukoni, basi alitoa bahasha. Hii bahasha akaniambia, leo nimekuletea zawadi bwana. Nimekuletea zawadi rafiki yangu. Nikamwambia zawadi gani? Basi huyu mtu akatoa kwenye bahasha, kulikuwa na hicho kitu ambacho ameniletea.
Nakumbuka alivyofungua bahasha hii, bahasha ndogo tu, akatoa mkufu. Nikamwambia, mbona umeniletea mkufu? Akaniambia, nimekuletea huu kwa sababu ni kitu cha thamani, ni zawadi. Katika zawadi ambazo nimeona nikuletee, nikaona nikuletee hii. Na hii ni kitu cha thamani sana. Ni mkufu, lakini tofauti na mingine, ni kitu cha dhahabu. Kwa sababu unafanya yaliyo makuu, unafanya yaliyo mazuri, unajitoa kwa hali na mali kwa sababu ya watoto wangu. Kwa nini nisikupe zawadi? Hii ni zawadi nimekuletea. Ndiyo. Naweza nikakuvalisha? Nikashangaa, nikamwambia mimi nashukuru kwa sababu nimepigwa butwa, sioni cha kuongea. Akaniambia usikae kimya hivyo. Watu wanapoletewa zawadi huwa wanafurahi sana, na wengine huwa wanaona kama wanakuwa na mshangao kwa sababu hawakutegemea. Lakini we mbona umepigwa butwa hivyo kwamba hukupenda? Nikamwambia sio kwamba sijapenda, hakuna mtu anayechukia zawadi, lakini naona sijui kama nastahili. Akaniambia unastahili. Unastahili. Ndipo mtu huyu akanikabidhi mkufu, akaniambia ni mzuri sana. Mimi nikamshukuru, nikamwambia asante sana kwa zawadi rafiki yangu, asante sana bosi wangu. Akaniambia basi hakuna shida, mimi nimependa kwa sababu unafanya kazi vizuri, unakaa na watoto wangu vizuri, unaishi nao vizuri. Kwa hiyo sioni sababu mimi ya kukunyima zawadi, kitu kile cha thamani.
Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwa tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Basi mtu aliendelea kunisifia na zawadi yangu hii nilichukua nikaipeleka chumbani, nikashukuru sana. Haya, anatueleza binti anaitwa Batuli. Siku ya leo ni siku ya Jumanne, nasi tunatamani kuyajua hayo yajayo kwa Batuli. Yapi? Batuli anatueleza. Basi ni wewe kuweka utaratibu wa kufuatilia huu mkasa. Na mimi sio kwamba nakueleza uongo, nikwambie ukweli katika mikasa ambayo umepata nafasi ya kuisikia. Basi ni mkasa namba 1 kwa uzuri na kwa kusisimua. Yawezekana kila mtu anaguswa na maisha yake tofauti tofauti, lakini kwa kweli inawezekana hii package inakuhusu. Ifuatilie tu mpaka mwisho, utajua Batuli amedhamiria, amekusudia sisi tuweze kuyajua yapi.
Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwa tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.